Shikamoo.
Marahaba mwanangu, niko poa babangu.
Uko poa? Uko fresh. Wewe ndo nani wewe?
Dorcas.
Dorcas. Na wewe?
Huyu anaitwa Stefano baba.
Na wewe pia ni Stefano. Huyu ni Stefano mapacha.
Ni tofauti lakini wote majina yao ni sawa.
Huyu ana shida ila amekaa.
Ah, Stefano.
Stefano shika. Ndiye, asante. Mungu akutie nguvu. Asante. Mungu akutie nguvu.
Stefano mwingine.
Huyu hapa baba.
Dorcas.
Ana shida. Asante baba.
Dorcas.
Asante, Mungu akuzidishie baba.
Ah.
Mungu akuzidishie.
Ah.
Asante baba, shukrani. Mungu akupe heri.
Amin, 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 amin.
Ubarikiwe.
Ongeza nauli, amin.
Asante.
Au.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho hiki ni kitu ambacho kijana Konde Boy amekifanya na ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana kiukweli wameguswa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni jambo ambalo Harmonize amekuwa akifanya mara kwa mara. Umeona bwana, na hii inaweza nikasema tu kwamba kwa kusema tu ule ukweli, imekuwa ni kama tabia, imekuwa kama desturi hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi kwamba Harmonize imekuwa kama ndo desturi yake, na kama sio kwamba ndo desturi yake, na kama sio kwamba ni desturi yake kwa sasa, basi itakuwa ndo desturi ya wakazi ambao wanakaa jirani kabisa na Harmonize, hususan kwa upande wa wamama ambao wanaishi jirani kabisa na Harmonize, which means kwamba sio kitu kibaya, kwa sababu Harmonize yeye kama ni mtu ambaye anajitambua na anafahamu kabisa kwamba wapi ametoka. Kwa hiyo anajua kabisa struggle ambazo wanapitia watu za kila siku, hususan watu ambao wana kipato cha hali ya chini. Kwa hiyo kwa vile Mungu amemjalia, basi moja kwa moja naye pia anawabariki watu ambao hawanacho. Umeona, watu ambao hawana kwa namna moja au nyingine, basi kwa kile alichokuwa nacho, basi anajitahidi na yeye pia kuprovide kwa watu wengine ambao wenye uhitaji. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni kitu kizuri, na nitakuelezea vizuri kabisa mara tu baada ya kumaliza kusoma comment kutokana na hili tukio ambalo amelifanya Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kila ambapo anapofanyaga vitu kama hivi, basi moja kwa moja huaga watu wengi sana huaga wanakuja kumuandama. Yani Harmonize huaga anaandamwa sana kutokana na hivi vitu ambavyo anavifanya. Hii kwa kizungu wanaitaga charity work. Umeona bwana eh? Au philanthropy kwa neno lingine gumu kidogo, yani ni kama vile kutoa msaada, kujitolea, kurudisha kwa jamii, yani ku give back to the community na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana, kama unakumbuka wiki moja au mbili zilizopita nilikuletea habari kuhusiana na wale wadada ambao walikutana nao akawapatia fedha pale pale, yani face to face akawapatia fedha, na pale ilikuwa ni kwamba anatoka tu nyumbani kwake pale, basi wakati tu anatoka getini anakunja kona ya kushoto, ndipo akakutana na wale wadada. Sasa this time around alikuwa anarudi nyumbani, nadhani hapa alikuwa anatoka gym kwa haya mavazi ambayo alikuwa anavaa ameyavaa, basi moja kwa moja inaonekana kwamba alikuwa ametoka gym. Sasa wakati anatoka gym, bwana Konde Boy amekutana tena na wamama wengine wakiwa na watoto wao ambao wana matatizo ya hapa na pale. Basi moja kwa moja wale wamama alivyowaona tu Harmonize, basi ikabidi asimamishe gari yake. Alikuwa anaendeshwa siku hiyo, hii ni Range. Alivyosimamisha tu ile gari akazungumza maneno mawili matatu na wale wamama kama ulivyoona hiyo video hapo awali, basi ikabidi Harmonize akaguswa, na alikuwa anaelewa kabisa kwamba wale wamama wako pale kwa sababu wana uhitaji wa chochote kile ambacho Harmonize yuko nacho kwa wakati ule. So moja kwa moja Harmonize hakusita na akawapatia pale almost kama aligawa kama inafika zaidi ya laki, na kila mama pale na uhakika kabisa kwamba aliondoka na zaidi ya 20,000 na kuendelea 40,000 na kwenda juu, kama vile msaada tu wa hapa na pale. So hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, na Harmonize nadhani sasa hivi atakuwa amejizolea umaarufu sana kutokana na support au na misaada ambayo amekuwa akiwapatia wananchi wa mtaani kwake pale Salasala jijini Dar es Salaam. So Harmonize bwana amegawa kwa wamama takriban kama kulikuwa kuna wamama kama wanne hivi pale au watano, wote walikuwa na watoto. Kwa hiyo Harmonize ameguswa kutokana na uwepo wa wale wamama wenye watoto wenye uhitaji, basi moja kwa moja akawapatia viasi vya fedha pale, akawa anazungumza nao pia maneno mawili matatu, alafu akasema kwamba this is to how to start good, yani jinsi gani ya kuanza mema. Ameposti hivyo Harmonize. So nataka nikuelezee hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hili la utoaji wa msaada kwa kutoka kwa Harmonize kwenda kwa hawa wamama ambao alikutana nao. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeripoti, imeandika hivi: Nyadundo jamani, sasa kamera za nini mpaka tuone kwamba umewapa 20,000 huyu kaka bwana. Okay, hiyo ni page moja. Page nyingine hapa imeandika kwamba huyu ndo Bakhresa Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana Konde Gang for life. Kuna mtu mwingine hapa amepost hapo akasema kwamba unampa asilimia ngapi Harmonize kwa kitu alichokifanya? Haya, kuna page nyingine tena hapa imepost akasema kwamba bwana, kiukweli Harmonize ni msanii mwenye roho ya kipekee sana, anajitoa sana kwenye kusaidia jamii. Okay, page nyingine hapa akaja akaandika kwamba bwana, sasa hivi ukikutana na Konde njiani ndio riziki yako ya siku hiyo, ujue kabisa, maana huwezi kutoka mikono mitupu. Nipo nawaza hapa, ina maana kwamba wale madereva bajaji wameshindwa kabisa kuchangamkia ile fursa ya kuweka picha ya msanii huyu. Ya, hiki ni kitu pia ambacho Konde aliki announce. Hiki ni kitu ambacho Harmonize alikitangaza akasema kwamba iwapo kama kutakuwepo na madereva bajaji ambao wamebandika picha yake katika bajaji yake, basi wakikutana nao tu wanachukua 500,000. Naona bwana, yani wakikutana, yani Harmonize akikutana na bajaji yoyote ile, amesema kwamba siku hizi mbili tatu hapa atakuwa anazunguka sana mjini, akikutana na bajaji yoyote ile ambayo imebandikwa picha yake nyuma, basi anampa dereva 500,000 pale pale face to face. Kwa hiyo hii ni issue ambayo ndio maana nikasema kwamba hii ni fursa ambayo Konde bwana ameitoa. Umeona bwana, hii ni fursa ambayo Harmonize ameitoa kwa madereva wa bajaji, na lengo, nia na madhumuni ni kuhakikisha tu kwamba madereva hawa wanapokea 500,000. Umeona bwana, hii ni sio kwamba labda namna gani vipi, ni kwamba tu anathamini support ambayo anaipata kutoka kwa wananchi, kutoka kwa vijana ambao wanajitafutia. Kwa hiyo ile support yeye anaithamini, na hivyo basi akasema kwamba atakuwa anafanya hivyo. Umeona bwana, lakini pia kwa hawa mama ndo kama hivi, akikutana nao tu pale getini anawakatia pesa chap chap. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Tito Patrick 6 amesema kwamba bwana Mungu amzidishie alipotoa. Huyu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Vivi George ameandika kwamba bwana that's the other side of Hamo that the media doesn't talk about. They only see the bad side. Umeona, huyu amekuja ameandika kwamba huo ni upande mwingine wa Harmonize ambao media nyingi sana huaga hazizungumzii, ila tu huaga wanazungumzia mabaya yake. Yep. Kuna mtu mwingine amesema bwana hiyo ingine ni ya sigara. Ameandika hivyo. Yaani kwamba Harmonize wanaitwa Emora amekuja amecomment hivyo kwamba Harmonize ametoa hizo pesa zilizobaki anaenda kununulia sigara. Haya, huyu hapa anaitwa Theophili 4926 amesema kwamba bwana kiukweli Mungu ambariki huyu kijana mwaya. Nyie ambao mmerekodi mmetoa shilingi nyie ambao hamrekodi mnatoaga shilingi ngapi? Ameuliza hivyo. Of course hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanamkandia sana Harmonize kwamba bwana Konde ukiwa unatoa msaada au mtu akiwa anatoa msaada hatakiwi kurekodi. Sasa hii anafanya kama kioo cha jamii. Unaona bwana, ukiwa kama kioo cha jamii ukifanya kitu watu wengi sana huaga wanaiga. Kwa hiyo kama yeye amefanya hivi afa akarekodi, it means kwamba na nyinyi huko pia watu wengine ambao mnamtazama basi amefanya vile ili na nyinyi pia muige mema, muweze kusaidia watu ambao wanauhitaji. So hiyo nadhani ndio ilikuwa pointi ya mtu yoyote yule ambaye anayefanya jambo jema alafu anarekodi, hususan hawa watu ambao ni socialite, watu ambao wana umati wa watu na wafuatilia kama hivyo wasanii kama Konde alivyo, so wanafanyaga hivyo kwa hiyo purpose. Lakini watu wana hate kama kawaida, wanaanza kusiliba kwamba kwa nini amerekodi na vitu vingine kama hivyo, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.